Kujificha. Bwana asifiwe. Na hakuna mwenye nilikuwa nimekosea. Bwana asifiwe. Ni ile unasikia umechoka mpaka uambiwe utapelekwa Garissa, utaenda tu jifiche huko. Bwana asifiwe. Juu ya kuchokeshwa na mambo, yani unaona mambo yako ni kama haiendi vizuri, lakini Mungu alinionekania juu ya hii madhabahu na ndahoneire haha. Mwathani agocwo. Si mnakumbuka nilililia hapa Shiro, ulikuwa nilililia hapa na hapa ndio niliponea. Bwana asifiwe. Na uanga naambia Mungu asanteni sana vile mlinivumilia nilie. Bwana asifiwe. Kuna kanisa huwezi enda kulia. Ningechukuliwa na akina Asha wanipeleke huko kwa choo. Reverend angesema peleka huo mama huko kwa choo. Ziko. Niende huko nani Pastor Fidhi ambiwe fuata huyo uone shida yake ni gani. Akuja naye aniambie wacha tuombe, lakini hajajua kenye kinaniuma ndani. Bwana asifiwe. No niĩ nĩ mwangirĩrĩirie nikalia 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 nikachoka. Bwana asifiwe. Si Mungu awabariki. Na mimi sitawahi sahau na nyinyi. Bwana asifiwe. Hata ile wakati tunajua nitatoka Ngong, this is my church. Bwana asifiwe. Tunajua Mungu anaenda kuniinua Reverend. Na nitatoka Ngong. Ndokete Ngong ndemu, niko na ile uchungu, lakini nitatoka Ngong nikiwa mshindi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Reverend, uliniombea kibao yangu hapa na ninataka kulirisi hiyo kibao yangu, lakini mjue hatujafanya video, si ndio? Si tulisema hiyo siku vile tutavaa vitenge, na Mungu awabariki sana. Yeah.